Naam, bila shaka tunapozidi pale kwa moja, mpendwa msikilizaji, niruhusu tuenende hivi. Naam, katika pita pita za kwangu mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi niweze kusimulia kwa kiduchu tu pale. Naam, tuanzie eneo la Masimba, eneo la kule Kisii, Masimba Kisii, alafu taenda kule Nyagacho Kericho, alafu tuendelee pale. Naam, niruhusu nianzie Nyagacho Kericho, pale ambapo nilianzia pale kabla tuende Kisii. Naam, Kericho kuna jamaa mmoja hapa alizua kisanga alipofika katika bar and restaurant moja akiandamana na watoto wake wawili na kulia kuwa mkewe ambaye ni waiter alikuwa ametelekeza familia. Inaarifiwa kwamba jamaa huyo alipinga vikali uamuzi wa mrembo kuwa waiter wa eneo hilo, lakini hakuweza kumzuia kufanya hivyo. Akamwambia mrembo, mbona aliahidi kumshika mkono kulisha familia, lakini basi hangeshiriki katika vitendo ambavyo si sawa. Kwa hivyo jamaa akaangalia akasema, kwa sababu umeniacha, unatoka nyumbani mapema, unarudi very late in the night, umechoka na kadhalika. Mzee akatoka nyumbani na watoto akaenda kuona mkewe ambaye pale ambapo anafanya kazi, akisema ametelekeza familia. Hey, huyo mzee anasema ndoa itadumu by fire by force. Ukitelekeza familia tunakuja kule unafanya kazi. Asemi kitu ni kule Nyagacho kule Kericho. Nikatoka kule basi niende katika eneo la Masimba kule Kisii, ambapo mama mmoja wa hapa alishangaza wanakijiji alipofika kwa wakwe zake akiwa amelewa chakari na kuwamiminia matusi akidai walikuwa wamegeuza binti yake kuwa kijakazi. Habari zinasema kuwa binti huyo alikuwa mtoto wa pekee wa mama. Licha ya kusoma hadi chuo kikuu, mumewe alimsukuma ushago baada ya kumuoa na hakumruhusu kutoka nje ya boma. Mama alipofahamu masaibu ya binti yake, aliwavamia wakwe zake akiwa amepiga dozi. Juhudi zao za kujaribu kumtuliza ziligonga mwamba, kwani alimchukua binti yake na kuondoka naye. Anasema, nyinyi ni bure kabisa, nimesomesha msichana wangu alafu mmefanya yeye kuwa ndio mjakazi hapa. Na mama alikuwa amekula za kwake bana, amechapa mtindi kweli. Hey. Sasa simo, anyway, ndoa ni ya wawili, watatu akiingia hapo sasa sijui na, kwani si alikuwa amesoma, mbona walimkazia, mbona wamzuia hata kutoka nje ya boma? Haya, tafakari zaidi. Mama ilibidi aenda zaidi na akachukua msichana wake akaenda naye. Akasema mahari siwapatii, lakini msichana wangu naenda naye. Naam, nikaacha hayo, ukistajabu hayo, nikavuka mpaka eneo la Kaware kwa maeneo ya kule Nyeri, ambapo basi pasta mmoja wa hapa alishangaza marafiki kwa kuwaeleza kuwa mkewe alikuwa akimchapa. Hey, asema msinishangae, mke wangu aliponiacha hakika nilishukuru. Alitaka nimnunulie gari na mimi sina uwezo huo. Nilipokataa alianza kunivuruga, akanitusi na kunichapa. Pasta alisimulia. Masaibu watumishi wanapitia. Yaani lazima ununulie mke wako gari, usiponunua ni kuchapwa. Akitaka kitu usipomtendea nyaunyo. Kwa hivyo anasema alipoenda watu wananihurumia, lakini mimi nashukuru kwamba alienda. Ai, wanaume, boy child, semi kitu, niache pale. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka Marikiti Machakos, ambapo sasa kulizuka balaa sokoni baada ya jamaa mmoja alipoanza kuwazomea wauzaji mboga na matunda akidai wanatumia ndumba kuwateka wateja. Anasema nyinyi mnatumia ndumba, nyinyi ni mnatumia uganga uganga hapa. Sasa ulijuaje ama mlikutana nao huko sijui, lakini basi ni eneo la wapi? Marikiti Machakos. Niachie tu pale. Na nikimalizia eneo la Rabai Kilifi kule pwani kule, ambapo basi akina mama wa eneo hili walimkemea mwaniaji mmoja wa kiti cha kisiasa aliyewapita njiani wakimpeleka mama mgonjwa hospitalini. Na habari zinasema kwamba wanawake hao walisimamisha gari la mwanasiasa huyo, lakini akakataa kumbeba mama huyo. Yaani mko na mgonjwa na huyu ni mwanasiasa ambaye anasema anataka kuwatumikia. Kwa hiyo basi wakasema huyu mgonjwa tumpeleka hospitali, si tusaidie tumkimbize hospitali. Mwanasiasa alisimama alipomsimamisha ndio, lakini alipojua nia yao ni kwamba wanataka wapeleke mgonjwa wao hospitali, akakanyaga gari akaenda. Wakasema oh, tunatarajia kura zetu. Ndio hapo. So sijui ni kweli wanasema ama watampigia kura baadaye ama ni kumchocha tu, watamruka, sijui. Ndio hayo katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Tafakari zaidi pamoja nami, semezana nami pale. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.